Cracked by him. It was almost being a goal, but it was not a goal. So he has created a lot of chances by his touches, which he was touching. Yeah, I can say he's a good player. No any player can mock him today. All players, they have did a great job. You have seen Kibwana has played the fullback. Right, I don't know, right fullback.
Right.
No, right is the left.
Left Lomalisa, right Kibwana.
Yeah. Yeah, right Kibwana has played the right fullback. Lomalisa did his job at the right, at the left.
Left.
So there is no any way you can say about the same. Gift, you have seen him, has it shown his great job as he, a defender he has to offer us. Yeah, you have seen Umwan Mauya. People, they were just playing football, enjoying, until people who were just questioning the lot when I was sitting with my friends. Today have we come to watch the football or this is a bonanza? Because we have not seen any opposition against our opinions. Yeah.
Kurejea kwa Mshery ambaye ameruhusu goli lakini alifanya kosa ambalo alipigiwa back pass akaizuia lakini ameshindwa kuzuia. Djigui Diarra hivi sasa hayupo, huenda akaendelea huko kwenye robo finali na mna michezo migumu hapo mbele. Mshery unadhani anaweza kuwatoshea nyie kama mlinda mlango kwa sababu ndiye anayefuata na kuna Metacha pia nje?
The second choice of before Diarra is Metacha Mnata. Maybe there are some, they have right Metacha Mnata to don't play this match so that he can be getting more, he can relax so that to attend the match of 2nd February against Kagera Sugar. And I hope Metacha Mnata gonna start the goalkeeping on 2nd. It was wanampa likizo kidogo ili aweze kufanyaje kurejelea mchezo ule. But me, when you comparing with Mshery and Mnata, me I can just choose Mshery, is a good goalkeeper.
More than that.
More than Mnata.
Yeah. So takwimu zinaonyesha jamani. Also because nanili huyu Metacha Mnata, I mean Mshery, he does not get frequently matches to play. That's why you see his capacity, people judge it, it is declining because he does not get a lot of time. He does not have match fitness. He does not goal keep always. Kwa hiyo ndio maana unaona makosa yanatokea. Kwa hiyo kwenye goalkeeping mimi nitamchagua nanili Mshery. Mpaka tukamuona alipotoka Mtibwa, walimuona ana kitu. Mbona dirisha dogo, dirisha kubwa limekuja hawajamwacha, ameumwa akapona hawajamwacha. They see that management of Yanga sees that Mshery has something. That's why he isn't left. Yeah.
Ukija katika eneo la sentafu tunamuona Ibrahim Bacca Abdullah Mwamnyeto, lakini pia tunamuona Captain Shark kwa maana Dickson Job, lakini leo tumemwona Gift Fred ambaye alikuwa kwenye kiwango bora, lakini pia tumemwona Zawadi Mauya anahudumu katika nafasi ya kiungo ya chini, lakini ametulia kama sentafu. Uwezo wake wa kuhimili katika eneo la sentafu unaona anaweza kuisaidia Yanga endapo hao wataja wale watakuwa wapo katika majeraha au nini au kitu kitachowafanya wakae nje.
Nani umesema human?
Zawadi Mauya.
Zawadi Mauya, yeah, is doing a great job. I've seen his touches. I've seen what he was doing there. He was defending. He was bringing the what mashambulizi. Alikuwa anayaleta mbele. Kwa hiyo I can say it will offer something which is good because this match we have not seen even the gap of Mudathir Yahya. I once said Mudathir Yahya ni kiungo. Na nili anaweza kucheza kama beki na kiungo vile vile huyu hapa nani Zawadi Mauya.
Zawadi.
That's why ana vitu, ana beneficial mbili. That's why people they were just mocking that Zawadi Mauya aondoke, lakini Zawadi Mauya ni kiungo Mtanzania mzao ambaye anaweza kukuofa vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaweza akadefend, anaweza akacheza kama kiungo. Yeah.
Tukimalizia kwa Mzize, ameingia kambani mara tatu, ubora wa Mzize unaendelea kuwa bora zaidi.
Yeah.
Hii inaashiria kwamba Young Africans mmempata striker yule mnayemtaka licha ya Joseph Guede kutambulishwa leo.
Can say yeah. At the past, Clement Mzize, he was not, he had, yani alikuwa akipata mpira alikuwa na utulivu, but this time being unamwona ana improve, anakuwa na utulivu, akifika golini anajua touches, nimpe nani aweze kufunga, nimpe yupi aweze kufanyaje kufunga. That's why amekuwa na utulivu, lakini hii ni persistence yake kwenye FA. Remember last season alikuwa anaongoza kwa magoli yeye mwenyewe Clement Mzize kwenye mashindano ya FA. Kwa hiyo naweza nikasema hiki ni endelevu, ni kitu ambacho kinaendelea kwake.
Shukrani.
Okay.